Eneo ambalo ndugu yetu Bwana Christopher Mwaitenda ndio aliloweza kutupwa baada ya kuuawa kikatili na watu ambao hawajulikani mpaka sasa, lakini mwili wake umechukuliwa na jeshi la polisi, umeenda kuhifadhiwa mochwari. Hili ni tukio la kusikitisha sana mtazamaji, na vile vile kwa taarifa kamili endelea kutufuatilia. Hii ni Simamia TV, mimi naitwa Mr. Mbeya. Hili eneo ndio eneo ambalo aliweza kutupwa ndugu yetu Bwana Christopher Mwaitenda. Christopher Mwaitenda alikuwa anaishi katika nyumba ambayo ni kama ya urithi, ambayo wazazi wake pia walishatangulia mbele za haki na walibatika kubakia wawili tu, dada yake pamoja na yeye mwenyewe Christopher. Ndugu Christopher Mwaitenda alikuwa ana umri kati ya miaka 41 mpaka 42. Alikuwa hana familia. Kazi alikuwa ni mbeba mizigo katika stendi kuu ya hapa jijini Mbeya. Kwa taarifa kamili endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini kumbuka kusubscribe YouTube channel yetu ya Simamia TV. Mimi naitwa Mr. Mbeya. Asante kwa mawasiliano na taarifa mbalimbali ambazo mngependa mimi Mr. Mbeya niweze kufika ama tuwafikie huko mliko. Kuna tukio, kuna jambo gani? Basi unaweza ukanipata mimi Mr. Mbeya mitandao yangu ya kijamii, andika Mr. Mbeya 266, lakini pia namba yangu ya simu ni 0757257688. Naitwa Mr. Mbeya. Hili ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea leo tarehe 26 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2020. Lakini pia tukio hili inasemekana ndugu wetu kautupwa siku ya kuamkia jana, baada ya tafiti ambazo tumekwisha kuziona na ndugu ambao tumebahatika kuzungumza nao wamesema ndugu yao huyu ama jirani yao huyu siku ya majuzi waliweza kumuona, lakini baada ya hapo hawakumuona tena. Ndipo leo tarehe 26 wameweza kuja kushuhudia na kuweza kumkuta ametupwa katika mto huu hapa.
Kuna mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Tofa. Tofa kwa mujibu huyu amefariki baada ya jeshi la polisi kwenda tukamkuta kwenye mto akiwa ametupa kwenye maji. Amejitupa kwenye maji akiwa na jeraha usoni la kuanguka. Kumbukumbu za awali ni kwamba bado haijulikani kwamba huyu mtu ametokea sehemu gani. Awali inasadikiwa huyu alikuwa amejihusisha kwenye madawa ya kulevya, ndio alikuwa anatumia madawa hayo, lakini tunasubiri ndugu afike kituo cha polisi aweze kutoa maelezo yake. Bado mwili umehifadhiwa hospitali ya rufaa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini marehemu huyo Christopher Mwaitande au kwa jina lingine Tofa, inasadikiwa awali alikuwa anatumia haya madawa ya kulevya, na kama unavyojua kutoka stendi kupanda pale juu kwenye ile mito ya pembeni pembeni, ndio watu wengi wanapenda kujificha kule kwa ajili ya kutumia madawa ya kulevya. Na kipindi kama hicho cha sikukuu zaidi sasa, inawezekana alitumia madawa yale akawa ameanguka kwenye ile mito, basi umauti ukawa umemkuta. Lakini uchunguzi mwingine unaendelea, na kama kuna mtu ambaye ni ndugu yake na huyu bwana Tofa ajitokeze kituo cha polisi ili wakati wa kufanya uchunguzi wa marehemu taarifa kamili ya tukio hilo inaweza ikatolewa. Asanteni kwa kunisikiliza. Lakini